Hata hivyo nilikuwa nimemiss sana mke wangu. Mke wangu.
Naitwa Kicheche ukipenda nite, naitwa Makoti ukipenda nite. Nimetelekeza ndugu zangu, nimemwacha mpaka mke wangu. Nioneni tu mjinga, ila mwenzenu nasikia raha. Kwa jimama na kula bata, nyumbani wanalala njaa.
Kama nilivyokwambia mama, muonye mtu wako asicheze na jeshi la polisi.
Ndio.
Otherwise mambo yatakuwa makubwa.
Haina shida. Sasa afande, hakikisha yule mwanamke asumbui kabisa.
Au usihofu mamangu, limeisha.
Haya, sawa.
Ah, kweli mama.
Haya, asante.
Habari za jioni Mheshimiwa Fande.
Ah, salama kwema?
Ah, salama.
Habari yako?
Salama.
Ah, mguu wetu bwana, tumemletea chakula ndugu yetu.
Ndugu yenu?
Ndio.
Ndugu yenu mbona kashatola dhamana muda mrefu kaondoka?
Inawezekanaje anatolewa kwa mdhamana ikali hata mke wake hajui wala mimi mwenyekiti wake sina taarifa hizo?
Kuna mama alikuja hapa, amemtolea dhamana na amethibitisha kuwa yule mama anamfahamu na ni mtu wake wa karibu.
Okay, sawa. Haina tatizo. Tunashukuru.
Sawa, au mlikuwa na shida nyingine?
Hapana.
Ni mtu mzima ila nalelewa, nalishwa navishwa napewa mihela. Najua mnanuna na mnachukia, bora mniuwe ila siachi kuwa. Oh. Ah, oh, oh. Ay.
Vipi man? Mama man. Vipi man? Ah, kwanza pole man.
Pole ya nini?
Ah, si unajua man ulikoenda huko sio kuzuri man. Vipi hauja left man? Anauliza kule, si unajua watu wa jela man, manyampala man. Si unajua tena kauliza wamekuacha salama man. Sasa nini man?
Sipendi mambo ya kijinga. Wewe ujinga ujinga sitaki man. Sawa?
Nilikuwa nauliza tu man.
Puuze nini? Nime left man.
Chakula kitamu. Hivi una maana chakula alikuwa anapelekewa mtu ambaye yuko mahabusu, si ndio? Ngoja nikwambie kitu. Mtu ambaye yuko mahabusu anatakiwa kupelekewa makande, maharage, angalau hata yenye kuozaoza kidogo. Chakula kama hichi unatakiwa unaniletea mimi mara kwa mara. Kwa hiyo ndio umegoma kula, si ndio? Kimaliza kula hapa tunaondomola tena mwanzo mwisho. Ole wako nisikie oh, miguu inatetemeka. Oho. Vipi au ndo unamwaza wewe Sterling Makoti?
Ni mawazo yako tu. Hivi unahisi mimi namwaza yeye? Wala simwazi Sterling Makoti. Nawaza tu hatima ya penzi letu itakuwaje. Unajua nakupenda sana eh? Nakupenda sana. Sasa haya mapenzi ya kujificha ficha haya.
Kujificha? Ni mara ngapi nimekuwa nikwambia achika? Mwanaume mwenyewe anakusumbua. Mshenzi mshenzi muda wote kelele kelele. Ona sasa. Tutakuwa tunakutana guest kila siku. Na mimi kila siku nataka tuwe tunaondomola sasa.
Hujui kitu gani ambacho kinanifanya mimi nang'ang'ania pale? Niko pale kwa sababu ya yule mama. Ninamwonea huruma sana sana yule mama. Ni kama mama yangu. Na ukizingatia mimi sina wazazi, Kole ni sehemu ya maisha yangu. Mtoto wake mwenyewe hajui hata kinachoendelea hapa duniani. Siwezi kumwacha peke yake.
Haya bwana, kijukuu cha Mtume. Mlezi wa mama.
Unajua Clement, nakupenda sana. Nakupenda sana sana sana.
Usiseme unanipenda sana. Sema unapenda show zangu.
Mashoga, mpishi.
Kwa hiyo wewe unataka unilinganishe mimi na Sterling Makoti?
Nimecheka kwa nguvu. Wewe. Hivi unajua yule ni hakuna kitu eh?
Kwani show zake zikoje?
Kimoja cha. Usicheke kwa nguvu sasa.
Unajua nini babe? Kule kwetu Kigoma wananiita Nditwa Maguru Mangwe, umwana wa Mvulungu ndasizi mvula ni mbogi.
Utakuweza wapi kwa sifa wewe muha?
Sifa. So muha mimi kwa sifa. Kuna muha mmoja aliambiwa na mshikaji wake, bana leo umependeza sana bwana. Akasema, "He, Jumanne, njoo muone bana. Hakuniona jana kwenye mchiriku pale Mwandiga kwa kidabadaba." Hii ndo inaitwa leka dutigite wishavu wa mineke.
Bwana niache.
Sasa tatizo ni nini sasa? Kuna shida gani?
Unajua kama ni babangu.
Mimi babako nimekuzaa. Mimi babako na ndugu na wewe. Unataka kuninyima nini? Tuende bwana, yani mweza kwa nimezidiwa, usinifanyie hivyo basi, nione huruma hata kidogo yani. Nipo kwenye hali mbaya mwanzo. Tuende bwana.
Asi nakuja hapo akija akitukuta.
Nani atukute? Hawezi kutukuta mtu, unanijua vizuri, unanisikia mimi. Mimi ni sekunde tu nishamaliza. Utaona tuondoke, yani jinsi ulivyokuwa una joto hivi. Mtoto nyuma umeshaona. Mimi ni chapo tu. Naitwa Kicheche wazungu wa zalani. Mbwa mimi, twende bwana.
Basi sikia. Naomba tukienda ufanye haraka haraka wewe kumaliza. Yaani kidogo tu.
Nakuja.
Vipi man? Asa man nimekaa pale man. Sema mbona humu ndani leo kimya sana man. Kila nikipiga lada nikasema humu ndani sija kwa amevamia Wagner man. Kumbe upo mwenyewe bosi man. Nakukubali man. Wewe unaga baya man. Sasa man nikasema basi hapa man mcheki bosi. Kama umetulia man, si unajua mimi nakuangalia wewe ulinzi wako man, sijui katekwa kama siku ile man.
Fresh.
Sasa mbona unanikazia man?
Ah, nenda papo sawa baba.
Nipe gwala man. Nakukubali sana man.
Nenda bwana wewe. Twende sasa tukazaga mwane mama.
Koma wewe, ukazaga mwane na nani?
Tukubaliana kwamba tukazaga mwane.
Ha, baba, imekula kwako. Labda ingekuwa muda ule. Tena nahisi shetani alinipitia. Sasa hivi akili zangu zimerudi sawa, siwezi kutembea na wewe. Tena namshukuru mlinzi alivyokuja kugonga. Mimi nitembee na wewe? Sura yangu ningeiweka wapi mimi? Hebu nipishe mimi.
Luta man.
Eh man.
Njoo man.
Vipi man?
Wanyama man. Pita hivi man. Luta man.
Vipi man?
Luta man.
Vipi man? Bosi man.
Kuleta ujinga.
We mama man.
Anafanya
KIBENTEN wa mama man, unaniua man. Vipi man? We mama man.
Oh no.
Wenyewe wengine man.
Mama, fanya mpango utafutie dada wa kazi. Mimi mambo kutoka kazini, afu napitiliza kupika, nimechoka.
Mwanangu, nyumba hii mtu ambaye anaongoza kwa uvivu ni wewe. Yaani wewe ni namba moja. Kwa wiki ni mara moja tu unapika. Eh? Siku zote unapika dada yako. Wa kulalamika ni huyu, sio wewe. Kawina, hebu nipe ripoti yako inasemaje?
Mama, mimi nilifanikiwa leo kwenda dukani. Lakini kuna vitu vingi sana nimeona viko tofauti.
Hususan kwenye hesabu. Yule kijana naona zinaanza kumshinda.
Eh?
Mm. Tungembadilisha yule kijana dukani.
Mama, mimi nilikwambia. Yaani huyu kijana sidhani kama hata amesoma. Maana mambo yake hata hayaeleweki. Anatia tu hasara kampuni yetu.
Mahabuba, chakula nimeka mchuzi kimekuwa cha moto, nipulizie.
Nipe hicho chakula cha baba yenu, nimpulizie yale.
Hivyo mzee una akili sawa sawa wewe? Yaani sisi tumekaa hapa tunazungumzia biashara. Wewe unataka kupozea chakula kweli? Wewe mbona unakuwa boya boya wewe? Mbona tabia za ajabu wewe?
Ha, Mahabuba, unaona toto lako la ndonyoa donyoa ile.
Kawina, naomba kuwa na heshima, kuwa na adabu. Huyo ni baba yako. Kwa nini unamjua wakati wa kula? Sipendi. Mahabuba, pole.
Asante Mahabuba, mpulizie polepole mwenzio nile. Sikubali nami na kudonyoa donyoa, usinizoee mimi. Mdonyoeni huyo.
Allah! Allah!